Thank you Jesus. Tumekiri ya kwamba hakuna wa kufanana nawe.
Yes, Jesus.
Asante kwa wema wako.
Thank you, Lord.
Asante kwa fadhili zako Jehova za milele na milele.
Yes.
Jehova, tumekushukuru, tumekwambia ni asante.
Asante Jehovah.
Pokea sifa, pokea na shukrani zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes, Lord. The mighty name of Jesus.
Imegharimu mkono wako, imegharimu nguvu zako
Ndio Bwana. Yes, Jesus.
ili tuwe uhai Jehova.
Ndio Bwana.
Asante, asante Jehova Jire.
Asante Yesu.
Twaja mbele zako, twakuomba utusamehe dhambi zetu.
Oh, yes.
Pengine tumenena Jehova, tumewaza, hata tumeona Jehova.
Ndio. Ndio Bwana.
Twakuomba Jehova ututakase katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes, Jesus.
Jehova Shama, ni asanti.
Asante Bwana.
Wale wameingia na umlango Jehova, njoo ukutane na mahitaji yetu Bwana.
Oh, yes. Ndio Yesu.
Mungu wa rehema, wameingia mahali hapa wakiwa wamegojeka kupitia kwa mijeledi ya Yesu Kristo aliyopigwa msalabani, wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes, Jesus. Yes. The mighty name of Jesus.
Wameingia mahali hapa wamevunjika mioyo, sasa ukawainue Jehova.
Ndio. Oh, yes.
Wameingia mahali hapa Bwana, wamefika mwisho, ukawe mwanzo wao Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Oh, yes, Jesus. The mighty name of Jesus.
Jehova, twakuomba utuongoze kwa ibada yetu.
Ndio Bwana.
Jehova, Roho wako Mtakatifu ndiye tumemwalika mahali hapa sasa, akatuongoze kwa kila jambo na kwa kila hali katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. Oh, yes, Jesus. Ndio Yesu. The mighty name of Jesus.
Asante kwa waaminifu Bwana, asante kwa washirika umewawezesha kufika mahali hapa Bwana, kukurudishia shukrani Bwana, ukawatendea mema Jehova, ukakutana na mahitaji ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Ndio. Ndio Bwana. Oh, yes. Ndio Yesu. Yes, Jesus. The mighty name of Jesus.
Twalikabidhi kanisa lako mikononi mwako Jehova.
Ndio Yesu.
Jehova, liweke kanisa lako nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. The mighty name of Jesus.
Jehova, kanisa la Steward liko mikononi mwako Bwana.
Ndio Yesu.
Hii ni kazi ya mikono yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Mkumbuke askofu wetu Jehova Jire, aliye kiongozi wa hili kanisa la Steward, aliyebeba maono ya hii kanisa Bwana, ukamjaza na nguvu mpya sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Yes, Jesus. The mighty name of Jesus.
Mjaze pia na ujasiri wa Roho Mtakatifu Bwana.
Oh, yes.
Twamuombea kibali mbele yako na mbele ya ulimwengu wote katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Yes, Jesus.
Muwezeshe Bwana, hawezi bila yeye Bwana.
Ndio.
Jehova, muongoze sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mwongoze Yesu. Oh, yes.
Tunapoenda kuanza ibada yetu, tuongoze Jehova.
Ndio.
Tunapoingia kwa sifa Jehova, maana unasema unatosereka kwa sifa za watu wako.
Oh, yes.
Shuka sasa utosereke kwa sifa zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Tuongoze sasa, tumekugojea na tumekutegemea katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Oh, yes. Amen.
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 Makofi kwake Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Praise and worship team. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri hivyo tuweze kumtukuza katika jina la Yesu. Haya. Makofi mazuri kwa Yesu. Haya. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Asifiwe Bwana. God is good. Wacha tumkaribishe our bishop kwa makofi kabisa. Makofi, makofi, makofi ili tusikie ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Welcome our bishop. Amen.
Bwana asifiwe. Wamemaliza haraka, hatukujua wakimaliza. Yaani imekuwa mara moja na wamemaliza, na haikuangi hivyo. Lazima mnatutayarisha kidogo kabla mmalize. Kwa jina la Yesu ninawakaribisha. Niseme nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ameendelea kututendea mema. Bado dakika zenu hazikuwa zimeisha, ni vile mmemaliza tu hata kabla dakika hazijaisha. So next time tutajaribu kuangalia hivyo. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ninawakaribisha tena kwa jina la Yesu. Na ningetaka tuingie kwa Biblia, mkafungue Biblia zenu kwenye kitabu cha Exodus. We are reading from Exodus chapter 3 from verse 7 to verse 8. And then we will read from Exodus 16, verse 2 and 3. And then we will read from Exodus 32, 1 and 4, and Numbers 14, 6 and 9. And I'm going to read from the scripture readings. They are all in the 5 books of Moses. We are starting from Exodus 3 and 3 verse 7 and 8. Na ni vizuri mjue we are live on Facebook. So Bwana atubariki. Exodus 3, 7, 8. And the Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt, and have heard their cry because of their taskmasters, for I know their sorrows. So I have come down to deliver them out of the hands of Egyptians, and to bring them up from that land to a good and large land, to a land flowing with milk and honey, to the place the Canaanites and the Hittites and Amorites and the Perizzites and the Hivites and the Jebusites. Exodus 16, 2, 3. And then the whole congregation of the children of Israel, they complained against Moses and Aaron in the wilderness. And the children of Israel said to them, Oh, that we had died by the hand of the Lord in the land of Egypt, when we sat by the pots of meat and when we ate bread to the full, for you have brought us out into this wilderness to kill this whole assembly with anger. Exodus 32, 1 and 4. Exodus 32, 1 and 4. Now when the people saw that Moses delayed coming down from the mountain, the people gathered together to Aaron and said to him, Come, make us gods that shall go before us. For as for this Moses, the man who brought us up out of the land of Egypt, we do not know what has become of him. And verse 2, and Aaron said to them, Break off the golden earrings which are in the ears of your wives, your sons, and your daughters, and bring them to me. So all the people broke off the golden earrings which were in their ears and brought them to Aaron. And he received the gold from their hands, and he fashioned it with an engraving tool and made a molten calf. Then he said, This is your God, O Israel, that brought you out of the land of Egypt. I'm reading from the last book, Numbers 14, 6 and 9. But Joshua said, Numbers 14, 6 and 9. But Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, who were among those who had spied out of the land, tore their clothes, and they spoke to all the congregation of the children of Israel, saying, The land we passed through to spy out is an exceedingly good land, and if the Lord delight in us, then will bring us into this land and give it to us, a land which flows with milk and honey. And only do not rebel against the Lord, nor fear the people of the land, for they are our bread. Their protection has departed from them, and the Lord is with us. Do not fear them. Do not fear them. Father, we thank you this morning. We want to adore you. We give you praise and honor. Thank you because of your word And I pray, Lord, that you will open our ears to hear, our eyes to see, and our mind to perceive, and our heart to receive the truth of your word. Anoint me, Lord, and use me as your vessel to the glory and honor of your name. We ask this in Jesus' name we pray. And all of us say, amen. So may we be seated in the presence of the Lord. And my message today is entitled A Positive Mindset. Positive Mindset. Hiyo ni mawazo mazuri. Positive Mindset. Nawakaribisha tena kwa jina la Yesu, ili tuweze kusikia ujumbe wetu siku ya leo, kuwa na mawazo mazuri, tuwe na positive mindset. Now, tumesoma maandiko na tunajua ya kwamba Douglas, yes, the Israelites, the land they were going was already occupied. Mahali ambapo walikuwa waende ilikuwa tayari imechukuliwa. And the land, this is the land that God had promised Abraham, but before Abraham could take that land, tunajua ya kwamba there were people who had gone ahead of him and occupied the land ambao Mungu alikuwa amemwahidia Abraham. Na hao ndio tunaona among those people, they were Hivites, Hittites, Amorites, Jebusites and Hivites. Walikuwa already wamechukua nchi ambayo ilikuwa ni ya Abraham. So this is our year of breakthrough. And if it is our year of breakthrough, najua ya kwamba maandiko ambayo inatuongoza 2 Samuel 5:20, that the Lord has broken through my enemies before me like a breakthrough of water. And before we get this breakthrough, kabla hatujapata hii upenyo, kuna mambo mengi ama pengine unakusudia to receive your blessings maybe 10 years to come or 5 years to come. You are anticipating to receive your breakthrough maybe this year, before the end of this year, and maybe after 5 or 10, 6 years, you are anticipating to receive your breakthrough. And if God has promised you ya kwamba atakupatia hii baraka, it is important to note that we are going to a promised land. And the land we are going to possess, ambao tunaenda kuipokea, ni vizuri ujue ya kwamba it is not an empty land. Already your land has been occupied by other people. Baraka zako kuna watu ambao wamezikalia. So there are people who have run ahead of you, and they are trying to possess your promised land from you. But in the name of Jesus, wakati ambapo utaingia huko, you inject them, you evict them, you remove every kind ambao wameingia na kupokea baraka ambazo ni zako katika jina la Yesu. Amen. So tumesoma maandiko, na ukisoma maandiko unaona wana wa Israel kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa ndani yao. And that is what we call mindset. Na nataka niseme hivi, maandiko ambayo tumesoma, unakuta ya kwamba wanasema ni afadhali turudi mahali tulikuwa tumetoka. Maana tulikuwa na masufuria ya nyama, tulikuwa tunakula nyama, which is not true. Hiyo ni uongo. Turudi, maana huko tulikuwa na masufuria, the pots of meat. That is not true. That's a lie. Kuna nyama walikuwa wanakula because they were slaves. Lakini wanatamani kurudi, maana fikira zao zilikuwa zinafikiria mambo ya Egypt. So today I'm dealing with the mindset of people, fikira zako, and I want to ask you, I don't know whether you know what is mindset. It is basically a mind that is set in a possession. That is your mind. When we speak of a concrete, kwa wale ambao wanajua wanajenga, we know that when you mix The cement, unapochanganya simiti, unaichanganya, but when it come hard, ikiwa gumu, it will be difficult, itakuwa ngumu sana kuitenganisha, maana imekuwa ngumu sasa. Now, mindset is very difficult to change. Mtu ambaye fikira zake ziko focused na jambo lolote, kuibadilisha inakuanga ngumu sana. Kubadilisha vile maisha ya mtu amekuwa akiishi inakuwa ngumu sana kubadilisha. Now, angalia hawa watoto ambao tumesoma mambo yao. They were crying for redemption. They were slaves for more than 430 years. Walikuwa katika nchi ya Misri miaka 400. They were treated harshly na Farao. Walikuwa na shida mingi mpaka Mungu akasema, nimesikia kilio cha watoto wangu, ninaenda kuwakomboa. So fikira zao, their mindset, hata kama wametolewa, it was mindset of past. Maana wanakumbuka mahali walikuwa wametoka katika nchi ya utumwa. Kwa hivyo mind zao, they were predominant, zilikuwa ni kubwa sana, na hawakutaka kujua ni nini Mungu anakusudia na maisha yao, na ni nini Mungu alikuwa anataka na hao katika siku za usoni, maana Mungu kuna jambo alikuwa anawakusudia. Kwa hivyo maisha ambayo yako mbele zako, it is critical. Lazima ubadilishe maisha ya shida uweze kuingia katika fikira zingine kabla. Juu ukiendelea na maisha ya shida, ikiwa umekuwa kwa shida kwa miaka yako yote, kutoka katika hizo shida zitakuwa ni ngumu kwako, maana already mind zako zinafikiria juu ya shida. So hebu tukafikirie Egypt. What is Egypt? Tukiongea mambo ya Egypt, ni nini inakuja katika fikira zako? Egypt, it is where Israel became a nation. Na naweza nikasema ya kwamba they were first people kufanyika kuwa taifa katika nchi ambayo haikuwa yao. Wakafanyika kuwa taifa katika nchi ya utumwa ambao sio haikuwa nchi yao. Kwa hivyo Israel wakawa taifa. Na hiyo ndio nchi ya kwanza kuwa hivyo. Na mnajua the story about Joseph. He went to Egypt, he became the prime minister, and then his father and brothers wakamjoin. They were 70. Na walikuwa wanaitwa Hebrews. Maybe Hebrews maana yake inamaanisha they were nomads. Maana walikuwa they were strangers and nomads. And maybe that's why they were called Hebrews. And they stayed there more than 430 years. Na wakafanyika kuwa taifa, maana walizaana, wakazaana, wakazaana, wakazaana mpaka wakafika more than 2 million. So their mindset was determined by that land. Na nataka tufikirie mambo ya Egypt. Egypt represent the place that formed you. Egypt represent the place that formed you. Hii inamaanisha nini? Kile ambacho kimekuunda wewe ni mahali ambapo umetoka. Maana hapa tuko Nairobi, lakini hapa nyinyi sioni kama mmezaliwa Nairobi wengi wenu. Kwa hivyo ikiwa ulikuja Nairobi ukiwa na mindset ya Geshagi na bado haujabadilisha hizo mindset za Geshagi, wewe utakuwa na shida Nairobi. Maana huku tunafikiria tofauti kulingana na vile Geshagi wanafikiria. Gosha ile tolea Mwathani. Kwa hivyo ikiwa uko Nairobi ukiwa na mindset ya kijiji na vitongoji, uko na shida. Maana hii ni Nairobi na lazima tukae kama Nairobi. So Egypt represent what formed you. Hiyo ni mahali ambapo ilikuunda na ukawa hivyo umekuwa siku ya leo. It is a place that made you and who you are. So it is where you grew.
Geshagi mahali ulitoka ilikushape vile wewe uko siku ya leo, your character and also your preferences. So to Egypt, naweza sema your family wanaishi kijijini, wako Geshagi, watu wenu, na wewe umekuja Nairobi, na ukikosa kubadilisha hizo mindset za Geshagi, utaendelea kukaa na shida Nairobi. Number 2, Egypt creates your knowledge. Egypt ni muundo na maarifa zako. Nataka niseme nini? They were created, the knowledge that Israelites had were created in Egypt for those 430 years. Ilikuwa ina represent everything. Kama vile wengine wako siku ya leo, your knowledge. They were given the curriculum of Egypt, and we know where they were living. Ilikuwa inaitwa Goshen. And Goshen, they were taught that they are slaves. Kwa hivyo katika maisha yao yote, maana walikuwa wanakaa Goshen, Goshen walikuwa wamefundishwa kuwa sisi ni watumwa. Kwa hivyo fikira zao, their mindset inafikiria ya kwamba wao ni watumwa. Kwa hivyo in Egypt, that is what they learned, that we are here, we are in Egypt, we are slaves, na hakuna kitu kingine ambacho tunajua. So they think like slaves, wanafikiria kama slaves, they behave like slaves, and also they respond like slaves. Hivyo ndivyo walikuwa. Kujibu, wanajibu kama watumwa. Kufikiria, wanafikiria kama watumwa. Nataka niseme hivi, mahali ambapo wewe umefundishwa kuna kitu ambacho umesoma, na ndio ninakufundisha siku ya leo ubadilishe fikira zako. Maana ikiwa wewe umetoka katika mahali umezaliwa ni mahali pa shida, maidi zako zinafikiria hivyo, zinafikiria shida, hakuna kitu kingine wewe unajua na unafikiria, maana unafikiria shida ambazo umekula kwenu na mama yenu na watu wenu na wazazi wako. Kwa hivyo ni lazima ubadilike ikiwa unataka Mungu akufikishe katika akupe hii upenyo, the breakthrough ambao tunaongea siku ya leo. Lazima fikira zako zibadilike. Kwa hivyo hawa watoto walifikiria kama slaves, they behaved like slaves, and also they responded like slaves, and because it created their knowledge. Not only that, it constructed their memories. Iliunda kumbukumbu zao. Now, 430 years. So every memory and every story they had, it was of Egyptians' references. Kwa hivyo ikawa hiyo ndio shida yao. They knew about Abraham, they knew about Jacob, but their mindset ilikuwa ni ya Egypt. Na ndio unaona wakisema ya kwamba turudi huko. Now, if you're 30 years or you're 40 years old, the memory that you have, kama una miaka 40, ile memory uko nayo ni ya miaka 30. Uko 30 kurudi nyuma unaweza sema mambo. Now, if your mother ako na 60, anaweza kupatia story za miaka 50. If your grandfather ako na 80, basi wewe ni mwerevu kidogo, maana your grandfather anaweza kupatia ujumbe wa 70 years. Lakini hauwezi ukapita hapo. Pengine uliwakuta wakupatia historia ya yale ambao wameyapitia. Nataka niseme hivi, 430 years hakuna kitu kingine walijua. Their memories ilikuwa kumbukumbu ya Egypt. Hakuna kitu kingine waliweza kujua. So their stories, they had their fathers, their forefathers walikuwa wanajua sisi ni watumwa na hakuna kitu kingine tunajua, na ndio unaona hivyo. Namba ingine ni Egypt. Number 3, it cultivates your appetite. Egypt is going to determine what you are hungry for. Na ndio unaona hawa wanasema ya kwamba Wanabebwa na Mungu, anawavukisha bahari ya Shamu, lakini wanafikiria chakula ambacho walikuwa wanakula Egypt. That is a mindset. Kwa hivyo nataka niseme hivi, in Egypt walikuwa wanaomba the golden calf. They did not know about Yahweh, the God of Israel. Hawakuwa wanamjua. Maana na ndio ulikuwa unaona wakati Musa alipoenda kwa mlima na akakawia, maandiko inasema ya kwamba wakaambia Aaron, tutengenezee a molten calf. Akawaambia leteni dhahabu zenu, zikayeyushwa. Akawaambia hiyo ndio miungu yenu. Maana mindset zao hazikujua about the God of Israel, Yahweh. They only knew about the gods za Egypt ambao zilikuwa ni golden calf. Oshai rĩtwa rĩa Mwathani. Na hiyo ndio tunakuwaga na shida wapendwa. Hebu niwaambie, watu wengi tunaona they are Christians and they are filled with the Holy Spirit, wamejazwa, and they are tongue talkers, wanaongea mpaka na dimi. But when they are in trouble, when they are in trouble, ndio unakuta watu wengi wanarudi mahali ambapo walilelewa to go and consult their gods. Ndio unaona watu wengi wanaenda to consult some oracles because that is their god of their memories. Wakati unapoona watu wengi wanaenda Loliondo, wakati unaona watu wanaenda kwa wachawi, ni kwa sababu mahali ambapo walitoka wanakumbuka, maana their mindset walikuwa wanafikiria miungu za baba zao na mama zao, maana mama zao na babu zao walikuwa ni wachawi. Ndio unaona watu wanarudi kwa hizo miungu to consult oracles and their gods. They are going back to kijiji kwa miungu ambao walitoka, maana their mindset bado haijabadilishwa na Mungu. Hallelujah. Now, which God do you consult when you're in trouble? Which God? For Israel, walirudi kwa golden cows, maana hiyo ndio ilikuwa miungu yao ambao walikuwa wanajua na hawakujua about the Yahweh, the God of Israel. They only knew about the God of Egypt. So they never went to God of Abraham. They had been influenced by the Egyptians' God. So Egypt determined the kind of appetite they lived or wanted to serve under. They were in dictatorship. Ndio unaona Moses anawaongoza kule walikuwa utumwa, na kiongozi alikuwa harsh, walikuwa wanachapwa, lakini Musa ni mtu polite, anawaongoza vizuri, hawakemei, lakini wanasema turudi kule, maana mindset zao hazijui mtu anaongelesha polepole. Na hiyo ndio unaona kuna, sitaki kuongea hivyo, lakini naweza sema kuna kiongozi tulikuwa katika utumwa kabla Kibaki hajachukua, nyakati zile ambao tulikuwa na kiongozi ambao alikuwa ni mkali sana, na tunajua vile tulinyanyazwa, lakini unakuta tunapata mtu mpole ambaye tunaita Kibaki. Unakuta watu hawamtaki maana ni mpole, maana tumezoea kwa miaka 24 kwa mtu ambaye ni hashi, maana maidi zetu hazijui kitu kingine, tumezaliwa tumekuta huyo ndio tunajua. Kwa hivyo hawa wakaanza kulia turudi, na anaanza kusema tulikuwa tunakula masufuria ya nyama. Uongo. Hebu tuongee juu ya Canaan. Canaan, nimemaliza na Egypt. Canaan is your place of calling. Egypt, it is a place that formed you. Egypt is a place that formed you, but Canaan is a place of your calling. Huko ndio umeitwa. Wapendwa, kuna mahali tunaenda, tumetoka, Na kuna mahali tunaenda. Mahali ambapo tunaenda, tunaelekea Canaan. Egypt ni mahali ulizaliwa. Canaan ni mahali ambapo umeitwa na Mungu. So Canaan is the place that God is calling you. Hapo ni mahali Mungu anakuita. Nataka niseme hivi. Before you get your breakthrough, lazima upigane vita, lazima usahau. Kama unataka hata kuona uzima wa milele, lazima usahau na hizi miungu na baba zenu na mambo ambayo ulipitia, uanze kushika safari ukielekea Canaan. So we fight between our place of formation and our place of calling, and before we reach the place of our calling, then lazima tupitie wilderness. No mwaka tugerere weru-inĩ ili tuweze kufika Canaan. Lazima ili tuweze kufika tuondoe fikira za nyuma. Goocai rĩtwa rĩa Mwathani. Now, the place of your calling, which we are calling Canaan, Canaan yugaga atĩrĩrĩ, that we are the head but not the tail. But Egypt, mahali ambapo tulizaliwa, the place of our formation, inasema ya kwamba we are the tail. But Canaan, in Canaan tunasema ya kwamba we are the head but not the tail. Praise the name of the Lord. In Egypt, akili zinatuambia we are slaves. But in Canaan, mahali ambapo tunaenda, inasema ya kwamba that we are the masters. Hallelujah. Hallelujah. So between Egypt and Canaan, there is a battle. Kuna vita. Kuna vita nyingi sana. You know, Egypt, you will be frustrated. But in Canaan, then you fight the battle, but you win the battle because yule ambaye amekuongoza amekushika mkono. Hallelujah. So Canaan is a place of inspiration. Ni mahali kuzuri, a place of inspiration, a place of vision, and a place that God wants you to be bigger kuliko vile unavyofikiria wewe. Ni mahali ambapo God has promised you. Ametuahidi baraka nyingi. So, na Canaan, sio watu wengi wanajua. Your family hawajui, watu wenu hawajui, maana hawajafika, lakini wewe Mungu amekuandalia huko, wewe utafika. Kwa hivyo ikiwa kuna baraka za breakthrough, wewe ondoa fikira za nyuma. Uangalie Canaan, because Canaan is a place of your calling. Na huko ndiko baraka ziko. Amen. Canaan is a place that ignites your passion. Inaleta shauku yako, inaondoa shauku yote ambayo unafikiria wewe. A place that triggers something in you. Hiyo inachochea kitu ndani yako. Huko ndio mahali ambapo umeitwa. Hallelujah. So, what is the mindset of Egypt? The mindset of Egypt. After you have lived Egypt all your life, hiyo ni maisha ambayo umeishi, kuna mambo ambayo unastahili kujiuliza. What is in my mindset? Ni nini hii ninafikiria? How is my mindset? How has my mind been formed? Imeundwa namna gani? Kwa nini ninafikiria differently kuliko wale watu ambao wanaenda mbele? Hallelujah. You know, when you are in Egypt, na Mungu akikubariki ndio unaona watu wengi. When God gives you money because you have a mindset of Egypt, unazitumia kwa njia mbaya. If you are a gentleman, a man, unaanza chasing girls, unaanza kukimbiza na maringo, ni kagari kadogo umenunua lakini maringo, unaanza kulingia watu, maana mindset zako ni za nyuma. Haujui hata hao wengine Mungu anaweza akawabariki. Hiyo ndio mafikira za Egypt. So ni kama Africans, we feel strangers in our own country. And when we go out there, unaenda maybe UK, Unaenda Amerika, ukienda huko unakaa tu na fikira za shida, maana mumezoea shida Afrika. Hautaki kubadilika. When you go all over the world, you feel inferior. Angalia wa China wakija hapa kwenu, wa China wanakula ile chakula mnakula, wanaanza wanakula, they eat everything and they marry anything. Unakuta hata wao watoto wengi walizaliwa katika hii barabara ya Thika Road, maana kwa sababu wa China wakiingia hapa wamepokea hii, imekuwa ni kwao. Lakini nyinyi mnakaa mkiwa inferior, mnajifanya kuwa duni. Now, mindset ya Egypt is that we are slaves. Na hiyo ndio wewe umeiweka moyoni mwako, mimi ni maskini na ni maskini. And a slave is somebody who waits on instructions. Fanya hivi, enda hivi, do this, do this. Na ukitaka kufanya jambo unauliza nifanye nini? Because you have a mindset of Egypt. Now, the mindset of Egypt inafikiria kwamba I am small. Mimi ni mdogo sana. And you cannot do anything. And that's why you saw them, hawa watu wa Israel, walipotumwa spies to go and spy the land of Canaan, walisema ya kwamba tulipofika kule tulijiona tukiwa kama grasshoppers, kwa sababu wako na minds za Egypt, wanajiona wakiwa wadogo, wanajiona, tulijiona tukiwa kama panzi. Do you know why? In 40 years in wilderness, they ate only one diet. Maana kwa hivyo hawa watu hawakuwa na mwili, hawakuwa wamenona. Lakini mimi nafikiria hivyo, hawakuwa wamenona. Lakini kule Canaan, maana kuna maziwa na asali, walikuwa ni watu wako na muscles za kutosha. Kwa hivyo walipoenda kule, because wako na mindset ya slaves, walijiona wakiwa duni. And when we went in Canaan, we were like grasshoppers before them. Kwa sababu mtu akiwa na fikira za Egypt, wewe unajiona ukiwa duni. Wewe ukiwa na hiyo ni mawazo ya panzi. Hallelujah. So nyikani kuna nini? What is in wilderness? Wilderness, it is a place of transition. Ni mahali pa mpito. A place where you are moving from the old to the new. Ukifika jangwani, badilika mpendwa, kabla ufike katika nchi ambayo umeitwa na Bwana. Na ndio unaona ya kwamba ukifika jangwani, you are not sure to go forward or to go back, and that's why they were saying ya kwamba wacha turudi. Hujui tuendelee ama turudi nyuma. Kama umeshika safari, haleluya, tembea ufike, wacha kurudi nyuma, enda mpaka ufike. Never trust in Pharaoh, but trust in Yahweh. Hallelujah. Hallelujah. Kuna tofauti ya Farao na Yahweh. Farao ni mtu ambaye unaona na kuna kitu anakupatia kwa mkono. But Yahweh hawezi ukamuona, lakini anakupatia baraka na anakupatia kile ambacho unataka. Goocai rĩtwa rĩa Mwathani. So many of us, we are product of villages. And the mentality that we have, we have the mentality ya Gishagi that we are not able. Hallelujah. Na mimi napenda Joshua because the mind of Joshua is different to the minds of Moses. Moses, he sent 12 spies. Na wakakuja wawili ndio walileta good report. But Joshua alituma wawili. Just two. Wakafika kule, wakaingia kwa kahaba ambaye tunamuita Rahab. Na Rahab akawaambia, hebu niwaambie, wakati tulisikia 40 years back vile Mungu amewatendea nyinyi, Kila mmoja mpaka wafalme tulianza kutetemeka. Hebu sikia. Wanapewa report, tulianza kutetemeka na ndio tukajenga ukuta wa Jericho juu yenu. Lakini hawa hawajui, wanajiona wakiwa mapanzi, grasshoppers, lakini wale walitumwa walienda kusema tuko kama mapanzi, lakini wakati ambapo tulisikia mpaka wafalme tukaanza kutetemeka. Inaonekana mnaogopaka ile kitu haujaona. Maadui wako waliogopa kitambo, lakini wewe umeanza kutetemeka hata kabla haujaingia Canaan. Hallelujah. Hallelujah. So Joshua learned that majority doesn't guarantee success. Hiyo sio hakikisho la mafanikio. Praise the name of the Lord. So the mindset of Canaan, ili nimalizie. Mawazo ya Canaan. The mindset of Canaan is different from the mindset of Egypt, because the mindset of Canaan believes, number one, that we are God people. Tusiana cia Ngai. Mtu ambaye ana mafikira ama mawazo ya kufikiria mambo ya Canaan ni mtu ambaye anafikiria ya kwamba that our God is able. So maandiko inasema hivi, nikija kumalizia. Kabla mfike Canaan, kuna kitu Mungu aliwaambia. Jambo la kwanza, I am the Lord your God, you shall not have other gods besides me. Number two, you shall not have an image or bow down to it. I'll repeat. Ukifika Canaan, maandiko inasema, I am the Lord your God. I am the Lord your God. You shall not have other gods beside me. Number two, you shall not have an image or bow down to it. Nataka kuelezea hivi wapendwa, because some of you says that you don't have another other image ambao unafikiria. Unatuambia wewe, na niwaambia kwamba mindset ya Canaan lazima ujue ya kwamba hakuna mtu mwingine unaweza fikiria mambo yake isipokuwa Yahweh. Lakini kuna watu ambao Mungu wako ni mgani? Who is your God? Ni nani huyu that you are depending on him rather than depending on God, Jehovah? Na amesema ya kwamba ukifika usiwe na miungu mingine. Lakini wewe Mungu akikwambia nitakubariki, what is in your mind? Is it your father? Is it your uncle? Is it your friend that you're depending on him ya kwamba yeye ndiye Mungu wako? No urehoka muthenya wa umuthi ni Ngai ama ni miungu? Maana tumejaza miungu. Unakosa kufikiria kwamba maana umeingia na anasema usiwe na Mungu mwingine isipokuwa mimi. And when God says, I will supply all your needs according to his riches in glory, wewe unafikiria ni nani atakusupply? Is it God or is it your friend? Is it your father or your mother? Because when you have a mindset ya mtu mwingine, huyo sio Mungu unafikiria mambo yake, unafikiria mambo ya watu wengine. So in Canaan, no other God and no image representing God. Hallelujah. God is only, He is only Yahweh who can provide your needs. Amen. Kwa hivyo Mungu sio sponsor. Hallelujah. In Canaan, you don't make other people your God. Ukiingia Canaan, usifanye mtu mwingine kuwa Mungu wako. The mindset of Canaan is inheritance. Kuna urithi.
Maana aliwaambia kwamba huku mnaingia kuna maziwa na asali. And to possess Canaan, you must believe that God has prepared a place for you. So God has a place for your dream, a place for your vision. Na huwezi ukakaa tu kwa sehemu moja, jua ya kwamba yeye ni Mungu. Number 3, the mindset of Canaan is that we are able. God is able. We are able. Tunaweza. Hiyo ndio tunaamini ya kwamba I can do all things kupitia kwa Mungu ambaye ananipa nguvu. Hallelujah. Hallelujah. Simameni. Hebu niwaambie, ukiingia Canaan kuna majitu. They are giants. Kuna Majebusite, kuna Mahittites, kuna Amorites. Nimekwambia ya kwamba mahali ambapo Mungu anakuandalia lazima upigane vita to get your inheritance. And it is not easy. Praise the name of the Lord. In your life, katika maisha yako utakutana na majitu. Katika maisha yako utakutana na shida. Sio kusema ya kwamba juu umeokoka maisha itakuwa mazuri. Hapana. Kuna vita ambazo utapigana ili uweze kufika mahali ambapo Mungu amekuandalia. God has a place for you. This is our year of breakthrough. And if we are in the year of breakthrough, ondoa mindset ya Egypt, ondoa hiyo. Ukiwa wilderness, it is a place of transition. And Canaan, it is a place of your calling. Egypt is a place that formed you. What is in your mind? Ni miungu migani iko katika fikira zako? Unafikiria miungu za mababu zenu na mababa zenu. Mungu anataka kubadilisha. Ikiwa unataka baraka, jua kuna Mungu. Ikiwa unataka baraka zako na umeingia Canaan, usisahau miungu ambazo uliwacha nyuma. Nataka kukuombea wewe. Ikiwa uko hapo na haujajisalimisha kwa Bwana, nakupa hii nafasi. Mungu anakupenda, anataka kukubadilisha. Amekuita na huu mwito amekuita nao, amekuita akufanye mtoto wake. Ikiwa uko hapo ungetaka kuokoka, maybe you are online, ungetaka kupokea Yesu kama Mwokozi, nataka urudie nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu na makosa, na nimeamua leo ya kwamba nimeokoka. Mungu akubadilishe na akuokoe. Tuombe. Baba wa mbinguni, ninaombea huyu ambaye anatuona, atatazama online, na wapendwa ambao tuko nao siku ya leo. Ikiwa kuna mmoja Bwana ambaye hajakupokea, ukamuokoe. Kwa Kristo Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Ikiwa uko hapo na uko na shida na hitaji lolote, mahali ambapo umesimama unaweza ukainua mkono wako, nitakuombea kwa jina la Yesu. Amen. Tuombe. Baba, tunakushukuru, tunakuabudu. Wewe ni Mungu pamoja na watu wako. Wakumbuke watoto hawa walio na mahitaji, kawatembelee siku ya leo Bwana. Asante Mfalme, wakati mwingi wamekuwa wakitoka katika njia zako, lakini wewe ni Mungu wa urejesho. Kutana na mahitaji ya watoto hawa kwa Kristo Yesu tumeomba na hata tumeamini. Sote tuseme amen, amen. Basi wapendwa, nataka kuomba maombi ya mwisho ili tuweze kutamatisha mkutano wa siku ya leo, na ninataka kuombea ili Mungu aweze kukubariki. Yeye ni mwingi wa rehema. Hapo tumefika ni nguvu zake. Kuna wengine wamepoteza maisha yao, lakini nini umempatia Bwana? Ni upendo wake. Wengine wameuliwa na ugonjwa wa COVID-19, lakini Mungu ameendelea kukushikilia. Tuombe. Baba, tunakushukuru, tunakuabudu. Asante kwa sababu ya watoto wako hawa ambao wamesimama mahali hapa, kwa wakumbuke. Na pia ninaombea viongozi wa nchi hii pia.
Naombea rais wetu, naombea the deputy president, naombea wote walio chini ya mamlaka na madaraka, ukawabariki kwa jina la Yesu. Asanti Bwana kwa sababu utaendelea kutushikilia na kutuhifadhi. Magonjwa haya ya COVID-19 hayatatupata sisi kwa sababu sisi ni watoto wako. Kwa Kristo Yesu tumeomba na hata tumeamini, tuseme amen. Basi ikiwa uko hapo na uko na sadaka yako ya hiari, if you have your tithes, maybe your offerings, before I release you with the blessings, ningetaka unaweza ukasalimisha kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Offerings ikiwa uko nayo, unakuja moja moja unaweka hapo. Amen. Amen. Unaweza pita uweke, lakini ujaribu ku keep distance.
Uninyunyuziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh, nakupenda. Ninyunyuziaye maji
One person at a time, please.
wakati
Just unajaribu ku keep distance.
huachi ninyauke, oh, nakupenda.
If you have your tithes, please just come forward. If you have your tithes,
Nyunyuziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh, nakupenda, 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 Mnyunyizi wangu, oh, nakupenda.
if you have your tithes, please just come and drop. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. May the Lord bless and keep you. May the Lord lift you to your high places.
Amen. Amen.
May he honor and bless you.
Amen.
May the Lord increase you and cause you to be a giant into your own generation.
Amen.
Men and women will rise to your calling.
Amen.
When your name is mentioned, people will rise to honor your name.
Amen.
I declare that you shall be great and awesome.
Amen.
May he cause his face to shine upon you and be gracious unto you.
Amen.
May the Lord lift up his countenance upon you and give you his peace.
Amen.
May the Lord establish you in the path of righteousness for his name's sake.
Amen.
You shall be the head and not the tail.
Amen.
May you experience the goodness of God on every side.
Amen.
May the Lord show you mercy and kindness.
Amen.
May you encounter his blessings.
Amen.
May he bring you into a place that he has prepared for you.
Amen.
May heaven work on your behalf and let the earth be opened unto you.
Amen.
May El Shaddai cause all things to work together for your good.
Amen.
And may you go throughout the week with this confidence and assurance that with Christ Jesus you are more than a conqueror.
Amen.
And all the blessings of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be among you and remain with you always.
Amen, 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 amen. Barikiweni sana. Wale wako nyumbani, if you want to give your free will tithes and offering, you can use our paybill number 923479. Our paybill number is 923479. Amen, amen. Barikiweni, muwe na wiki yenye baraka. Amen.